Muungano wa Azimio umeendelea kutetea mahakama dhidi ya mashambulizi kutoka kwa mrengo wa Kenya Kwanza. Kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amekashifu vikali afisi ya rais kwa kile amekitaja kuwa matamshi yanayohujumu utoaji wa haki mahakamani. Aidha, Kalonzo anadai kwamba huenda kuna njama ya kutaka kumtoa Jaji Mkuu Martha Koome ili serikali iwe na uhuru wa kushawishi mahakama itakavyo.
Huku anakusaidia unakuwa what you want to be. The next thing wanataka kuteka nyara idara ya mahakama. That is the last bastion of our freedom. Already parliament mmetekwa nyara, lakini wale timu Azimio ambao mmesalia, kaini strong, mpinge kabisa.
Kenya is a God-fearing nation. The only thing we are lacking are God-fearing leaders. Leaders of integrity, honest leaders.
Lakini wale wako saa hii, clearly you can see agenda yao kuongeza mifuko yao. Uporaji ndio wameweka mbele zaidi, ubinafsi ndio wameweka mbele zaidi.